Kwa majina naitwa Nawid Mula, ni mwenyekiti wa chama cha wafugaji wa kibiashara Tanzania, lakini pia ni mmoja wa wakurugenzi wa kampuni ya Highland Estates ambayo ndio inamiliki shamba hili la Ubena Estate ambayo maonyesho yamefanyika. Tuko hapa leo kwenye maonyesho ya chama cha wafugaji wa kibiashara ya Tanzania ambayo yanalenga kuonesha mbegu tofauti tofauti na kutoa elimu juu ya ufugaji wa kisasa na wa kibiashara. Shukrani za dhati kabisa ziende kwa TADB kwa mchango wao mkubwa na kuwa wadhamini wakuu wa show hii. Kwa kweli hilo ndio liliofanikisha shughuli hii. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa wanavyoendelea. Tumesikia leo zaidi ya bilioni 42 na 49 zimetolewa kwa wafugaji, na sisi ndio ilikuwa kilio chetu. Tulikuwa hatusikilizwi, tulikuwa hatujaliwi, tulikuwa hatupewi fursa za kupata kipato au kupata fursa za masuala ya mikopo kama wanavyofanya TADB kwa sasa. Kwa hiyo niwapongeze kwa jitihada ambazo wanazifanya na niwaombe waendelee kushirikiana na sisi lakini na wafugaji wengine kiujumla kama wanavyofanya sasa hivi, ili tuweze kuendelea kulisukuma gurudumu la maendeleo kwenye sekta ya ufugaji mbele, na wao wakiwa kwenye mstari wa mbele kabisa.